Surati Yunus imeteremka Makka na ina aya 109. Imeanzia kuashiria cheo cha kitabu hiki kitukufu na wasemayo washirikina yaliyomhusu Nabii sallallahu alaihi wasallama. Kisha ikataja ulimwengu na ishara za Mwenyezi Mungu mtukufu ziliomo humo na malipo ya siku ya kiyama na mwendo wa Mwenyezi Mungu mtukufu kuwatendea makafiri na kuwakemea kwake kwa hizo itikadi zao na hali ya watu wakati wa shida na neema na uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu na kuemewa masanamu kufanya lolote. Na katika sura hii wanatakiwa kama wanaweza makafiri walete sura japo moja ya kuzua. Na pia ndani yake kuna vitisho vikali vya adhabu ya Mwenyezi Mungu mtukufu na hali za nafsi za watu na vipi Mwenyezi Mungu anavyovichunguza vitendo vyao. Kisha baada ya hayo ikaingia kumwondolea Nabii sallallahu alaihi wasallama kuungulika kwake kwa ukafiri wao pamoja na kutoa hoja ya kuwavunja kabisa, na ikampoza kwa kumtajia hadithi za manabii wengine na kaumu zao. Ikaja hadithi ya Nuhu na hadithi ya Musa na Harun na Firauni na wana wa Israeli. Kisha ikaashiriwa hadithi ya Yunus, na kwa jina hilo sura hii ikaitwa. Na mwisho ikaelekea sura hii kubainisha mambo ya mtume huyu ili kutimiza mawaidha na mazingatio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil hakim.
Alif Lam Ra. Hizo ni aya za kitabu chenye hikma.
Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzhirin nasa wabashshiril ladhina amanu an anzirin nasa wabashshiril ladhina amanu anna lahum qadama sidqin 'inda rabbihim. Qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin.
Je, imekuwa ajabu kwa watu kwamba tumemfunulia mmoja wao kuwa waonye watu na wabashirie wale walioamini ya kuwa watakuwa na cheo cha juu kwa Mola wao mlezi? Wakasema makafiri, hakika huyu ni mchawi dhahir.
Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun.
Hakika Mola wenu mlezi ni Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu na ardhi kwa siku sita na ametawala kwenye ufalme wake, anaendesha mambo yote. Hapana muombezi ila baada ya idhini yake. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu, Mola wenu mlezi. Basi muabuduni yeye. Je, hamkumbuki?
Ilayhi marji'ukum jami'a wa'da Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilus salihati bil qist والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Kwake yeye tu ndiyo marejeo yenu nyote. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyo ya kweli. Hakika yeye ndiye alianzisha uumbaji na kisha ataurejesha ili awalipe kwa uadilifu wale walioamini na wakatenda mema. Na waliokufuru wao watapata vinywaji vinavyochemka Na adhabu chungu kwa sababu ya walivyokuwa wakikufuru.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Yeye ndiye alilijalia jua kuwa na mwangaza na mwezi ukawa na nuru, na akaupimia vituo ili mjue idadi ya miaka na hisabu. Mwenyezi Mungu hakuviumba hivyo ila kwa haki. Anazipambanua ishara kwa watu wanaojua.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Hakika katika kukhitalifiana usiku na mchana na katika alivyoumba Mwenyezi Mungu katika mbingu na ardhi zipo ishara kwa watu wanaomcha Mungu.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Hakika wasiotaraji kukutana nasi na wakaridhia maisha ya dunia na wakatua nayo na walioghafilika na ishara zetu.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Hao makazi yao ni motoni kwa sababu ya waliokuwa wakiachuma.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Hakika walioamini na wakatenda mema, Mola wao mlezi atawaongoa kwa sababu ya imani yao. Itakuwa inapita mito kati yao katika mabustani yenye neema.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Wito wao humo utakuwa Subhanakallahumma, umetakasika ewe Mwenyezi Mungu. Na maamkio yao humo ni salama. Na mwisho wa wito wao ni alhamdulillahi rabbil alamin. Kuhimidiwa kote ni kwa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Na lau kama Mwenyezi Mungu angeliwafanyia watu haraka kuwaletea shari kama wanavyojihimizia kuletewa kheri, bila shaka wangelishatimiziwa ajali yao. Lakini tunawaacha wale wasiotumainia kukutana nasi wakihangaika katika upotovu wao.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Na mtu akiguswa na shida hutuomba naye kaegesha ubavu au kakaa au kasimama. Lakini tukimuondoshea shida yake huendelea kama kwamba hakupata kutuomba tumuondoshee shida iliyompata. Ndiyo namna hiyo Wamepambiwa warukao mipaka yale waliokuwa wakiyatenda.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
Na kwa yakini tumekwisha ziangamiza kaumu za kabla yenu walipodhulumu, na waliwajia mitume wao kwa ishara zilizowazi, lakini hawakuwa wenye kuamini. Ndiyo kama hivyo tunavyowalipa watu wakosefu.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Kisha tukakufanyeni nyie ndiye wenye kushika mahali pao baada yao katika ardhi, ili tuone jinsi mtakavyotenda.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Na wanaposomewa aya zetu zilizowazi, wale wasiotaraji kukutana na sisi husema, lete Qur'ani isiyokuwa hii au ibadilishe. Sema, hainifalii mimi kuibadilisha kwa nitakavyo nafsi yangu. Mimi sifuati ila ninayofunuliwa kwa wahi. Hakika mimi naogopa nikimuasi Mola wangu mlezi adhabu ya siku iliyokuu.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون.
Sema, Mwenyezi Mungu angelitaka nisingelikusomeeni wala nisingelikujuvieni, kwani nalikwisha kaa nanyi umri mzima kabla yake. Basi je, hamzingatii?
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Basi ni nani aliyedhalim zaidi kuliko yule anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu na akazikanusha ishara zake? Hakika hawafanikiwi wakosefu.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون.
Nao badala ya Mwenyezi Mungu wanaabudu wasiowadhuru wala kuwanufaisha, na wanasema hawa ndio waombezi wetu kwa Mwenyezi Mungu. Sema, je, mnamwambia Mwenyezi Mungu asiyoyajua ya katika mbingu wala katika ardhi? Subhanahu wa ta'ala, ametakasika na ametukuka na hao wanaomshirikisha naye.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Wala watu hawakuwa ila umma mmoja tu, kisha wakahitalifiana.
Na lau kuwa si neno lililokwisha tangulia kutokana na Mola wako mlezi, hapana shaka hukumu ingelikwisha katwa baina yao katika hayo wanayokhitalifiana.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Na wanasema, kwa nini hakuteremshiwa ishara kutoka kwa Mola wake mlezi? Sema, mambo ya ghaibu ni ya Mwenyezi Mungu. Basi nyinyi ngojeni na mimi ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا، قل الله أسرع مكرا، إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Na tunapoonjesha watu rehma baada ya shida walioipata, utawaona wana vitimbi kuzipangia ishara zetu. Sema, Mwenyezi Mungu ni mwepesi zaidi wa kupanga. Hakika wajumbe wetu wanayaandika mnayoyapanga.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم، دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Yeye ndiye anayekuendesheni bara na baharini, hata mnapokuwa majahazini na yakawa yanakwenda nao kwa upepo mzuri wa kuufurahia, upepo mkali ukawazukia na yakawajia mawimbi kutoka kila upande, na wakaona wameshazongwa. Basi hapo humomba Mwenyezi Mungu kwa kumsafishia nia. Ukituokoa na haya, bila ya shaka tutakuwa miongoni mwa wanaoshukuru.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق، يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم، متاع الحياة الدنيا، ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Lakini akishawaokoa mara wanafanya jeuri tena katika nchi bila ya haki. Enyi watu, jeuri zenu zitakudhuruni wenyewe. Hii ni starehe ya maisha ya dunia tu. Kisha marejeo yenu ni kwetu, na hapo tutakuambieni mliokuwa mkiyatenda.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Hakika mfano wa maisha ya dunia ni kama maji tuliyoyateremsha kutoka mbinguni, kisha yakachanganyika na mimea ya ardhi wanaoila watu na wanyama, mpaka ardhi ilipokamilika uzuri wake na ikapambika, na wenyewe wakadhani wameshaiweza. Ilifikia amri yetu usiku au mchana, tukaifanya kama iliyofyekwa, kama kwamba haikuwapo jana. Namna hivi tunazipambanua ishara zetu kwa watu wanaofikiri.
Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
Na Mwenyezi Mungu anaita kwendea nyumba ya amani na anamuongoa mtakaye kwenye njia iliyonyoka.
Lilladhina ahsanul husna wa ziyadah wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhillah ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun.
Wafanyao wema ni wema na zaidi, wala vumbi haitawafunika nyuso zao, wala madhila. Hao ndio watu wa peponi, humo watadumu.
Walladhina kasabu as-sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhillah ma lahum min Allahi min 'asim ka'annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli mudhlima ulaika ashabun nar hum fiha khalidun.
Na wale waliochuma maovu, malipo ya uovu ni mfano wake vile vile, na yatawafika madhila. Hawatakuwa na wakuwalinda na Mwenyezi Mungu. Nyuso zao kama kwamba zimefunikwa na vipande vya usiku wa giza. Hao ndio watu wa motoni. Wao humo watadumu.
Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilladhina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fazayyalna bainahum وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Na siku tutakapowakusanya wote, kisha tutawaambia walioshirikisha, simameni mahali penu nyinyi na wale mliowafanya washirika. Kisha tutawatenga baina yao, na hao waliowashirikisha watasema, nyinyi hamkuwa mkituabudu sisi.
Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin.
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni shahidi baina yenu na nyinyi. Hakika sisi tulikuwa hatuna habari ya ibada yenu.
Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat waruddu ila Allahi mawlahumul haqq wa dhalla anhum ma kanu yaftarun.
Huko kila mtu atayajua aliyoyatanguliza, na watarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, Mola wao wa haki, Na yote waliokuwa wakiazua yatawapotea.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Sema, ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Au ni nani anayemiliki kusikia na kuona? Na nani amtoaye hai kutoka maiti na akamtoa maiti kutoka aliye hai? Na nani anayedabiri mambo yote? Watasema, Allah, Mwenyezi Mungu. Basi sema, je, hamchi?
فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون.
Basi huyo ndiye Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wenu wa haki. Na kipo kitu gani baada ya haki isipokuwa upotovu tu? Basi huwaje mkageuzwa?
كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Ndiyo kama hivyo kauli ya Mola wako mlezi itakavyowathibitikia wale waliopotoka ya kwamba hawatoamini.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون.
Sema, je, yupo katika miungu yenu ya washirikina aliyeanzisha kuumba viumbe na kisha akavirejesha? Huwaje basi mkadanganywa?
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون.
Sema, je, yupo katika miungu yenu ya ushirikina anayeongoa kwendea haki? Sema, Mwenyezi Mungu anaongoa kwendea haki. Basi je, anastahiki kufuatwa ni yule mwenye kuongoa kwendea haki au asiyeongoa ila aongozwe yeye? Basi nyinyi mna nini? Mna hukumu namna gani?
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Na wengi wao hawafuati ila dhanna tu. Na dhanna haifai kitu mbele ya haki. Hakika Mwenyezi Mungu anajua yote wanayoyatenda.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Na haiwezekani Qurani hii kuwa imetungwa na haitoki kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hii inasadikisha aliyotangulia na ni mfafanuo wa kitabu kisicho na shaka ndani yake kutokana na Mola mlezi wa viumbe vyote.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Je, ndiyo wanasema ameizua? Sema, hebu leteni sura moja mfano wake na muwaite mwawezao isipokuwa Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi mnasema kweli.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Bali wameyakanusha wasioyaelewa ilmu yake kabla hayajawajia maelezo yake. Kadhalika walio kabla yao walikanusha vile vile. Basi angalia jinsi ulivyokuwa mwisho wa madhalim hao.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Na miongoni mwao wapo wanaoiamini na miongoni mwao wapo wasioiamini. Na Mola wako mlezi anawajua vyema mafisadi.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Na wakikukanusha wewe sema, mimi nina amali yangu na nyinyi mna amali yenu. Nyinyi hamna jukumu kwa niyatendayo, wala mimi sina jukumu kwa miyatendayo.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Na wapo miongoni mwao wanakusikiliza. Je, wewe unaweza kuwafanya viziwi wasikie ijapokuwa hawafahamu?
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Na wapo miongoni mwao wanaokutazama. Je, wewe utawaongoa vipofu ingawa hawaoni?
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Hakika Mwenyezi Mungu hawadhulumu watu kitu chochote, lakini watu wenyewe wanajidhulumu nafsi zao.
ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Na siku atakapowakusanya itakuwa kama kwamba hawakukaa ila saa moja tu ya mchana. Watatambuana. Hakika wamehasirika waliokanusha kukutana na Mwenyezi Mungu, wala hawakuwa wenye kuongoka.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Na vyovyote vile tukikuonyesha baadhi ya tunavyowaahidi au tukakufisha kabla yake, marejeo yao ni kwetu. Kisha Mwenyezi Mungu ni shahidi wa wanayoyafanya.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Na kila umma una mtume. Alipowajia mtume wao walihukumiwa baina yao kwa uadilifu Wala hawakudhulumiwa.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na wanasema, lini ahadi hii ikiwa mnasema kweli?
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Sema, sijimiliki nafsi yangu shari wala kheri ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Kila umma una muda wao waliowekewa. Ukifika muda wao hawakawii hata saa moja wala hawatangulii.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Sema, mwaonaje ikikufikieni hiyo adhabu yake usiku au mchana? Sehemu gani ya adhabu wanaihimiza wakosefu?
أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون.
Tena je, ikishatokea mtaiamini? Je, ndiyo sasa tena? Na nyinyi mlikuwa mkiihimiza?
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Kisha waliodhulumu wataambiwa, onjeni adhabu ya kudumu, kwani mtalipwa isipokuwa yale mliokuwa mkiachuma.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Na wanakuuliza, je, ni kweli hayo? Sema ehe, na hapa kwa Mola wangu mlezi, hakika hayo ni kweli na wala nyinyi hamshindi.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Na lau kuwa kila nafsi iliyodhulumu inamiliki kila kiliomo duniani, bila shaka ingelitoa vyote kujikombolea. Na watakapoiona adhabu wataficha majuto, na patahukumiwa baina yao kwa uadilifu, nao hawatadhulumiwa.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Jueni kuwa hakika vyote viliomo katika mbingu na katika ardhi ni vya Mwenyezi Mungu. Jueni kuwa hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki, lakini wengi wao hawajui.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Yeye ndiye anayefufua na anayefisha, na kwake mtarejeshwa.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Enyi watu, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu mlezi, na poza kuponyesha yaliyomo vifuani, na uongofu Na rehma kwa waumini.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Sema, kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake, basi na wafurahi kwa hayo. Haya ni bora kuliko hayo wanayoyakusanya.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Sema, je, mwaonaje zile riziki alizokuteremshieni Mwenyezi Mungu, nanyi mkafanya katika hizo nyingine haramu na nyingine halali? Sema, je, Mwenyezi Mungu amekuruhusuni au mnamzulia Mwenyezi Mungu tu?
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Na nini dhana ya wanaomzulia Mwenyezi Mungu kwa siku ya kiyama? Hakika Mwenyezi Mungu ana fadhila juu ya watu, lakini wengi wao hawashukuru.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Na hui katika jambo lolote wala husomi sehemu yoyote katika Qur'an wala hamtendi kitendo chochote ila sisi huwa ni mashahidi juu yenu mnaposhughulika nayo. Na hakifichikani kwa Mola wako mlezi chenye uzito hata wachembe katika ardhi na katika mbingu, wala kidogo kuliko hicho wala kikubwa ila kimo katika kitabu kilicho wazi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Jueni kuwa vipenzi vya Mwenyezi Mungu hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Hao ni ambao wameamini na wakawa wanamcha Mungu.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
Wao wana bishara njema katika maisha ya dunia na katika akhera. Hapana mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Huko ndiko kufuzu kukubwa.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Wala asikuhuzunishe maneno yao. Hakika utukufu wote ni wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mwenye kusikia, mwenye kujua.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Jueni kuwa ni vya Mwenyezi Mungu vyote viliomo mbinguni na ardhini. Na wala hawawafuati hao wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu kuwa ni washirika wake. Wao hawafuati ila dhana tu na hawasemi ila uongo.
Huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un.
Yeye ndiye alikujalieni usiku mpate kutulia humo na mchana wa kuonea. Hakika katika haya zipo ishara kwa watu wanaosikia.
Qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu huwal ghaniyyu lahu ma fis samawati wa ma fil ard in 'indakum min sultanin bihadha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun.
Wamesema Mwenyezi Mungu ana mwana, subhanahu, aliyetakasika. Yeye ni mkwasi, mwenye kujitosheleza. Vyote viliomo katika mbingu na katika ardhi ni vyake peke yake. Nyinyi hamna uthibitisho wowote wa haya. Mnamzulia Mwenyezi Mungu msiyoyajua.
Qul innal ladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba la yuflihun.
Sema, hao wanaomzulia uongo Mwenyezi Mungu hawatafanikiwa.
Mata'un fid dunya thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiquhumul 'adhaba ash-shadida bima kanu yakfurun.
Hiyo ni starehe ya katika dunia tu, kisha marejeo yao ni kwetu. Tena tutawaonjesha adhabu kali kwa sababu ya kukufuru kwao.
Watlu alayhim naba'a Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri bi ayati Allahi fa'ala Allahi tawakkaltu fa'ajmi'u amrakum wa shurakaakum thumma la yakun amrukum alaykum ghummatan thumma qudu ilayya wa la tunzirun.
Wasomee habari za Nuhu alipowaambia watu wake, enyi watu wangu, ikiwa kukaa kwangu nanyi na kukumbusha kwangu kwa ishara za Mwenyezi Mungu kuna kutieni mashaka, basi mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Nanyi tengezeni mambo yenu pamoja na washirika wenu, na wala mambo yenu yasifichikane kwenu. Kisha ni hukumuni, wala msinipe muhula.
Fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajrin in ajriya illa 'ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimin.
Lakini mkigeuka, basi mimi sikukuombeni ujira. Ujira wangu hauko ila kwa Mwenyezi Mungu, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu.
Fakadhabuhu fanajjaynahu wa man ma'ahu fil fulki waja'alnahum khalaifa wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina fanzur kayfa kana 'aqibatu al-munzirin.
Wakamkanusha, basi tukamwokoa pamoja na waliokuwa naye katika jahazi, na tukawafanya wao ndio waliobakia, na tukawazamisha waliozikanusha ishara zetu. Basi angalia vipi ulikuwa mwisho wa walioonywa.
Thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu bima kadhabu bihi min qabl kadhalika natba'u ala qulubil mu'tadin.
Kisha baada yake tukawatuma mitume kwa watu wao. Nao wakawajia kwa ishara zilizo wazi, lakini hawakuwa wenye kuyaamini walioyakanusha kabla yake. Ndiyo kama hivyo tunapiga muhuri juu ya nyoyo za warukao mipaka.
Thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Harun ila Fir'auna wa mala'ihi biayatina fastakbaru wa kanu qauman mujrimin.
Kisha baada yao tukamtuma Musa na Harun kwa Firauni na waheshimiwa wake kwa ishara zetu. Wakajivuna na wakawa watu wakosefu.
Falamma ja'ahumul haqqu min 'indina qalu inna hadha lasihrun mubin.
Basi ilipowajia haki kutoka kwetu walisema, hakika huu ni uchawi dhahir.
Qala Musa ataquluna lilhaqqi lamma ja'akum asihrun hadha wala yuflihu as-sahirun.
Akasema Musa, mnasema hivi juu ya haki ilipokujieni, huu ni uchawi na wachawi hawafanikiwi.
Qalu ajitana litalfitana amma wajadna alayhi aba'ana watakuna lakuma al-kibriya'u fil ardi wama nahnu lakuma bimu'minin.
Wakasema, je, umetujia ili utuachishe tulichowakuta nayo baba zetu na mpate nyinyi wawili ukubwa katika nchi, wala sisi hatukuaminini nyinyi.
Waqala Fir'aun utuni bikulli sahirin alim.
Na Firauni akasema, nileteeni kila mchawi mjuzi.
Falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun.
Basi walipokuja wachawi, Musa aliwaambia, tupeni mnavyotupa.
Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin.
Walipotupa, Musa alisema, mlioleta ni uchawi. Hakika Mwenyezi Mungu haitengenezi kazi ya waharibifu.
Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun.
Na Mwenyezi Mungu huhakikisha haki kwa maneno yake, hata wangachukia wakosefu.
Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum wa inna fir'auna la'alin fil ardi wa innahu laminal musrifin.
Basi hawakuamini Musa isipokuwa baadhi ya vijana vya kaumu yake, kwa kumwogopa Firauni na wakuu wao wasiwatese. Kwani hakika Firauni alikuwa jeuri katika nchi, na kwa yakini alikuwa miongoni mwa waliopita kiasi.
Waqala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin.
Na Musa alisema, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, Basi mtegemeeni yeye ikiwa nyinyi ni Waislamu.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Wakasema, tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Ewe Mola wetu mlezi, usitufanye wenye kutiwa misukosuko na hao watu wa madhalim.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Na utuokoe kwa rehema yako na watu makafiri.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Na tukampelekea Musa na ndugu yake wahi huu. Watengenezeni majumba watu wenu katika Misri na azifanyeni nyumba zenu ndiyo mahali mwa ibada, na mshike sala na wabashirie waumini.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Na Musa akasema, Mola wetu mlezi, hakika wewe umempa Firauni na wakuu wake mapambo na mali katika maisha ya dunia. Hivyo wanapoteza watu na njia yako. Mola wetu mlezi, yafutilie mbali mali yao na zifunge nyoyo zao, wasiamini mpaka waione adhabu chungu.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Mwenyezi Mungu akasema, maombi yenu yamekubaliwa. Basi simameni sawa sawa, wala msifuate njia za wale wasiojua.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Tukawavusha bahari wana wa Israeli, na Firauni na askari wake wakafuatia kwa dhulma na uadui. Hata Firauni alipokuwa anataka kuzama akasema, naamini kuwa hapana Mungu ila yule waliyemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa walionyenyekea.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Ala, sasa, na hali uliasi kabla yake na ukawa miongoni mwa mafisadi.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Leo basi tutakuokoa kwa mwili wako ili uwe ishara kwa ajili ya walio nyuma yako. Na hakika watu wengi wameghafilika na ishara zetu.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na hakika tuliwaweka wana wa Israeli kikao chema na tukawaruzuku vitu vizuri. Nao wakukhitalifiana mpaka ilipowafikia elimu. Hakika Mola wako mlezi atahukumu baina yao siku ya kiyama katika yale waliokuwa wakikhtalifiana.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Na ikiwa unayoshaka katika tuliyokuteremshia, basi waulize wasomao kitabu kabla yako. Kwa yakini imekwisha kujia haki kutoka kwa Mola wako mlezi, basi usiwe miongoni mwa wenye shaka.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Na kabisa usiwe miongoni mwa wale wanaozikanusha ishara za Mwenyezi Mungu, usije kuwa katika waliohasiri.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون.
Hakika wale ambao neno la Mola wako mlezi limekwisha thibitika juu yao, hawataamini.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Ijapokuwa itawajia kila ishara mpaka waione adhabu iliyochungu.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Kwa nini usiwepo mji mmoja ukaamini na imani yake ikawafaa isipokuwa kaumu Yunus? Waliamini na sisi tukawaondolea adhabu ya hizaya katika maisha ya dunia na tukawastarehesha kwa muda.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Angelitaka Mola wako mlezi wangeliamini wote waliomo katika ardhi. Je, wewe utawalazimisha watu kwa nguvu mpaka wawe waumini?
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Na hawezi mtu kuamini ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naye hujalia adhabu iwafike wasiotumia akili zao.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Sema, angalieni yaliyomo mbinguni na kwenye ardhi, na ishara zote na maonyo hayawafai kitu watu wasioamini.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Basi je, wanangojea jingine ila kama yaliyotokea siku za watu waliopita kabla yao? Sema, ngojeni, nami ni pamoja nanyi katika wanaongoja.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Kisha sisi waokoa mitume wetu na walioamini. Ndiyo kama hivyo yatustahiki kuwaokoa waumini.
قل يا أيها الناس إن في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Sema, enyi watu, ikiwa nyinyi mnayoshaka katika dini yangu, basi mimi siwaabudu mnaoaabudu nyinyi badala ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi namwabudu Mwenyezi Mungu anayekufisheni, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa waumini.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Na uelekeze uso wako kwenye dini ya kweli, wala usiwe katika washirikina.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Na wala usiwaombe wasiokuwa Mwenyezi Mungu ambao hawakufai kitu wala hawakudhuru. Ukifanya hivyo basi utakuwa miongoni mwa waliodhulumu.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Na Mwenyezi Mungu akikugusisha madhara basi hapana kukuondolea ila yeye. Na akikutakia kheri basi hapana wezaye kurudisha fadhila yake. Huifikisha kwa amtakaye katika waja wake, na yeye ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل.
Sema, enyi watu, haki imekwisha kukujieni kutoka kwa Mola wenu mlezi. Basi anayeongoka anaongoka kwa faida ya nafsi yake, na anayepotea anapotea kwa hasara ya nafsi yake. Na mimi si mwakilishi juu yenu.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Na wewe fuate yanayofunuliwa kwako kwa wahi, na vumilia mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu, na yeye ndiye mbora wa mahakimu.